Kuna PSEUDO PREGNANCY. Pseudo ni wewe watamani kuzaa. Sasa ukitamani sana kiwiliwili chako cha kuliwaza, cha kufurahisha, utaona umefunga damu, tumbo dalili, kutapika, kuchafukwa na roho, tumbo limeanza kufura.
Kuanza kuona dalili dalili.
Sasa ikifika end of month end ama siku zako za period, wapata period, lakini tumbo laendelea kufura. Maanake nini? Akili yako imekuambia una mimba, lakini hormones zako ziko pale pale, haikujafunga. Japokuwa kuna baadhi ya wanawake waweza kushikwa na ujauzito na wakapata hedhi mpaka miezi 8, ule wa 9 huwa hawapati. Maanake wa 9 wakifunguka yafunguka ni nifasi, na iko hiyo. Na atakaa kama mwanamke kawaida na huwa afya zao nzuri na atazaa mtoto mzuri mwenye afya timamu.
Nzuri.
Sasa hiyo inaitwa PSEUDO PREGNANCY. Akili yako ya kuambia una mimba, lakini ukifanywa scan hakuna mimba.
Lakini
Na test ukifanya, yeye ana mimba, akili yake mwambie ana mimba. Akifanya test hakuna, ni negative. Lakini sasa atakuja na ukali.
Mbona mimi nasikia hivi?
Kali, mimi nina dalili zote za mimba. Tena kwani mimi sijazaa, mimi nishazaa. Sasa mwanamke kama huyu mara nyingi hupelekwa kwa psychiatrist, daktari wa akili.
Akili.
Maanake ataona tumbo la fura na kitu cha piga, huyu hapa atakushikisha, na ukishika ukitia mkono utafika huko. Hakuna chochote.
Yeye lakini wamsikia.
Yeye wamsikia, jana mpiga upande huu sana. Nakwambia sikulala usiku kucha, lakini ukija ukimtafuta wewe mtana sio amekula madrasa. Hii huwa ni ana hamu ataka mimba. Sasa mwanamke kama huyu ni kumliwaza. Akienda kwa tabibu mara nyingi wanasomewa watu kama hawa.
Okay.
Sasa kama ni mimba ni kweli na alipata damu na haionekani, basi hutatuka. Mara nyingine huwa ni mambo ya kienyeji. Atasomewa, atafanyiwa ruqya, atapewa na maji ya ruqya ya kunywa, na pengine kama ni mimba itadhihiri iwe mimba, na kama si mimba atasahau kabisa. Na akisha kusahau tumbo litafifia. Lakini mara nyingi wanatibika, mwisho hukubali.